Taratibu za kisheria zinaendelea. Mahojiano na wahusika yanakamilishwa. Wale watakaokutwa na tuhuma za ukiukaji wa sheria watashughulikiwa kufuatana na taratibu za kisheria. Aidha, Benki Kuu inapenda kutoa taarifa kuwa hatua zifuatazo zimeendelea kuchukuliwa
Ambao pengine watapelekwa mahakamani.
ili kuendelea kudhibiti ukiukaji wa sheria katika uendeshaji wa biashara ya ubadilishaji fedha. Moja, kwa takriban miezi mitatu sasa, Benki Kuu ya Tanzania imesitisha utoaji wa leseni za biashara ya ubadilishaji fedha. Wananchi wengi walioomba kupata leseni inawezekana walikuwa wanashangaa kwa nini maombi yao yalikuwa hayatekelezwi, lakini ni kwa sababu kulikuwa na usitishaji. Kwa hiyo maombi yote yalikuwa yamesitishwa na hakuna maombi yatakayopokelewa mpaka taratibu mpya za uendeshaji wa biashara hiyo zitakapokuwa tayari. Pili, wale wote watakaopatikana na makosa ya uvunjaji wa sheria, leseni zao zitafutwa na hawataruhusiwa kufanya biashara hiyo tena. Katika kipindi hiki, wakati kesi zao zinashughulikiwa kisheria na ili kuzuia kuendelea kwa biashara haramu, leseni zao zinasitishwa na wanatakiwa kuzirudisha Benki Kuu mpaka kesi zao zitakapokamilika. Baada ya hapo, taratibu mpya zitatumika. Tatu, wale wote ambao walipatikana na tuhuma za ukiukaji wa sheria katika operesheni mbili zilizopita na kufikishwa polisi wanatakiwa kurejesha leseni zao Benki Kuu mara moja. Leseni hizo pia zinasitishwa mpaka kesi zao zitakapokamilika. Nne, uchunguzi uliofanyika umebaini waendeshaji wengi wa maduka ya kubadilisha fedha hawakukidhi vigezo vyote, japokuwa leseni zilitolewa kwao baada ya taarifa kupotoshwa. Hao wote watapewa notice ya kusitisha leseni na maduka yao kufungwa. Yeyote ambaye anajua upatikanaji wa leseni yake una dosari anashauriwa kurejesha leseni hiyo kwa hiari. Na tano, wale ambao wanaendesha maduka ya kubadilisha fedha bila leseni au kwa kutumia leseni zisizo zao wanatakiwa kufunga maduka hayo mara moja kabla hawajafikiwa na mkono wa sheria. Ili kuzuia watu wasiostahili kupenyeza na kujipatia leseni za biashara ya ubadilishaji fedha, Benki Kuu imefanya mabadiliko ya ndani na inakamilisha taratibu mpya kuhusu uendeshaji wa biashara hiyo, na taarifa itatolewa hapo baadaye. Kwa vile operesheni hii sasa inaingia katika hatua za kisheria zinazoweza kupelekea baadhi ya wahusika kupelekwa mahakamani, Benki Kuu haitaendelea kutoa taarifa zinazowahusu wahusika kwa sababu kwa kufanya hivyo kunaweza kupelekea kuingilia uhuru Wa mahakama.